Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? Rana kama kawa ni kupeana tu zile habari zote ambazo zina bank na kutrend kwenye social network. Of course, right niko na story ambayo inamhusu nyota muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. By the way, Diamond ni miongoni kati ya wanamuziki ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kuhusiana na masuala ya kimahusiano ya kimapenzi. By the way, Diamond Platnumz tunafahamu amekuwa kimya sana kwenye mahusiano ya kimapenzi tokea ameachana na Zari the Boss Lady, mzazi mwenzie, akaachana na Hamisa Mobetto, na maneno mengi akazungumzwa. By the way, tumekuwa tukiona picha tofauti tofauti ambazo Diamond amekuwa akiposti kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha na wanawake tofauti tofauti. By the way, tumeona picha ambayo alikuwa akiposti akiwa na mwanadada Kim Nana, na waja wakawa wanazungumza yao kwamba huenda ndo akawa mrithi wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto, unajua zile yes. Lakini wakatoka huko wakaenda kwa Official Winnie, mwanadada mmoja hivi mzuri, na akahusishwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi, unajua zile, kutokana na kwa sababu Diamond alikuwa yuko single na vitu kama hizo. Kuishia hapo akamhusisha Diamond na mwanadada mwingine anafahamika kwa jina la Shadbu, unajua zile yes, akamhusisha kutoka naye kimapenzi, unajua zile. Tunda, tunamfahamu Tunda ambaye ni video vixen, naye pia akahusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. By the way, wanawake wengi sana wa Bongo ambao wamehusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Yes, juzi kati kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Diamond Platnumz ameondoka nchini Tanzania na kuelekea South Africa kwenda kuyamaliza na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady. Yes, ni story tu ambazo zilikuwa zinazungumzwa lakini hazikuwa na uhakika ndani yake. Sasa kwa siku ya leo naweza kusema kwamba uhakika umeonekana. Kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba Diamond Platnumz ameelekea South Africa kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha na kuyamaliza na baby mama wake, mzazi mwenzie Zari the Boss Lady, leo yametimia. By the way, kupitia page ya Instagram ya mtu mzima Diamond Platnumz, by the way ameposti clip video ambayo inamuonesha akiwa kitandani and then akiwa kifua wazi, by the way, akiwa na imba moja kati ya nyimbo fulani hivi ya mapenzi, unajua zile. So kuna mkono ambao unaonekana unampapasa Diamond Platnumz kwenye kifua chake, unajua zile. Ule mkono si wa mtu mwingine kusema kwamba labda ni mwanadada mwingine, ule mkono ni really natural original mkono wa Zari the Boss Lady. Yes, tunafahamu kabisa Zari the Boss Lady kipindi wameachana na Diamond hakuwa anahusika kabisa na kuposti kitu chochote ambacho kinamuhusu Diamond. Alikuwa anaposti vitu vyake tu ambavyo anapambana navyo kwenye maisha, na Diamond naye pia alikuwa anadili navyo tu vya kwake. And then kama uliona ile happy birthday ya Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady aliwapost watoto wa Diamond and then akasema happy birthday Kima Sikima. Yani by the way, Zari the Boss Lady aliandika maneno fulani ambayo sio mazuri, unajua zile mwanadamu mwenzao kumuita Kima sio kitu kizuri, unajua. Pia watu wakakomenti wakasema yani Diamond kuja kurudi kwa Zari na kuwa kitu kimoja haitakuja kutokea, unajua zile kutokana na hivyo vitu ambavyo Zari by the way alikifanya hiyo siku kuposti hicho kitu. Maneno mengi yakazungumzwa, unajua. So zile story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Diamond Platnumz ameelekea South Africa kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha kwa baby mama wake ni kweli. Yes, unaweza ukaitizama ile clip video ambayo ina trend sana right now kwenye social network ambayo ikimuonesha Zari the Boss Lady akiwa anampapasa Diamond Platnumz kwenye kifua. Sisi tukasemaje, hatuwezi tukaiacha hii story, wacha tukusogezee tukulete live. Japokuwa right now anaficha ficha sura, anaonesha mkono tu, lakini muda sio mrefu mambo yatakuwa wazi. Lakini hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana sana kwenye mitandao ya kijamii na kikimhusisha Zari the Boss Lady akimpapasa aliyekuwa mpenzi wake zamani ambaye ni baby mama wake, kwamba wana wamerudiana kabisa. Yes, hapa ni Bongo Konki. Yes, lakini pia unaweza ukacompare ukawa unajaribu kuiangalia picha ya Zari, ukiangalia mkono wake wa kushoto, halafu angalia na hiyo clip video, kile kitu ambacho nakizungumza kina ukweli ndani yake, kwa sababu mkono wa Zari the Boss Lady Hauwezi ukafananisha na mikono ya wadada wengine, ni mkono mmoja fulani hivi ambao ni wa tofauti. By the way, yes, unaweza ukaitazama hiyo clip kwa uzuri kabisa, alafu pia ukaniambia tu kwamba mkono wa Zari the Boss Lady wenyewe ama tumekosea, lakini huo ndo ukweli halisi kwamba mkono wa Zari the Boss Lady ukimpapasa Diamond Platnumz, sasa ule umbali wao umeweka ukaribu. Kwa hiyo right now Diamond Platnumz karudi kwa baby mama wake, mapenzi yanaendelea kama zamani.